Hizi zinakwenda kukabidhiwa kwa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba, na kwa mantiki hiyo nimkaribishe mdhamini wa klabu ya Simba Bwana Adam Mgoi, tuje tumkabidhi fedha hizi. Karibu sana. Mali zote za Simba zinazohamishika na zisizohamishika ziko chini ya wadhamini. Kwa hiyo mpunga huu ni lazima tumkabidhi mdhamini. Asanteni sana. Mnaweza mkaendelea. Oh, wajumbe wa bodi, wajumbe wa bodi, nanyi mpande kwenye stage kwa ajili ya kupata picha ya kumbukumbu. Mkikaa kwenye bodi mnakumbushana kwamba tumeingiza bilioni 26. Karibu Suleiman Haru, Octavian Mshiu, Asha Baraka, Hussein Kita pamoja wote uje kuingia kwenye historia hii ambayo katika utawala wenu mmeitengeneza Simba bora, Simba imara, hatimaye thamani imepanda na hii leo tunachukua mzigo mrefu. Sogeni mbele kidogo kwa ajili ya picha nzuri. Hassan Kibusi, waongoze wenzio kwenye kupata picha nzuri. Fedha kama hizi utaziona kwenye miradi mikubwa ya serikali ya barabara, miradi mikubwa ya serikali ya madaraja, lakini hii leo fedha kama hizi unaziona ndani ya klabu ya mpira wa miguu. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Kutoka M-Bet shareholders, karibuni nanyi mpate picha pamoja. Kwa hali ya nchi hii ilivyo ya kiushindani, lakini Diresh ameamua kuweka Simba pesa, amechagua pesa na sio mapenzi, na alijua angeiweka pesa yake mahala pengine popote Tanzania hii ingekuwa ni upotevu wa fedha na M-Bet wasingemwelewa. Tunaendelea.